Ya viongozi katika foundation hii. Kwanza ningependa kuishukuru GSM Foundation kwa kuweza kushirikiana na sisi katika mwaka huu, japokuwa wamekuwa wakishirikiana na sisi katika miaka pia ya nyuma. Kwa hiyo tunashukuru sana na tutaendelea kusapotiana kulifanya jambo hili kuweza kuwa kubwa zaidi. Lakini sina mengi ya kuongea kwa sababu nishaongea mengi sana huko nyuma na kila mwaka imekuwa inajirudia yale yale, na ukizingatia Kibwana kauli zake ni zile zile kila siku kwamba yeye amegundua mbinu zetu. Kwa hiyo mimi nachoamini kila kitu kitakuwa vile vile na tutapata matokeo mazuri katika msimu huu pia. Ningependa kumwachia mic Bwana Msheni amalizie.
Nikiwa na kapteni hapa Dickson Job, tumejiandaa vizuri kuelekea msimu huu Wape Tabasamu, kati ya mechi yetu na Kibwana. Kama mnavyo yaani Kibwana ukimwangalia tu unacheka. Yaani kanyoa mapema, unaona anang'aa yani Kibwana.
Sasa ni wote walemavu. Utakoma.
Haya, lakini kama kawaida yetu sisi waga tuongei sana, tunamuonyesha vitendo Kibwana kwenye mechi, tunamfunga kila siku, yeye anajipanga kila siku. Kwa hiyo
Mungu awabariki.
Tutegemee labda kitu kizuri kwa sababu yupo na bwana Max pale, anaweza akamsaidia tena. Asanteni sana.
Mimi kama mkuu wa timu Kibwana nimejiandaa vizuri kupata matokeo, nimejua mbinu za timu pinzani walikuwa wanazitumia ili kusudi kunifunga. So mimi kama mimi sasa hivi nimejiandaa vizuri na imani nitapata matokeo makubwa kwa kupitia wachezaji wangu akiwepo Maxi, na pia najua nini cha kufanya msimu huu. So mimi ninachoomba tu mashabiki wa timu Kibwana wajitokeze kwa wingi hiyo siku ya mchezo ili kusudi waje kufurahia mchezo. Asante sana. Nipo na Maxi hapa atazungumza.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naitwa Max Nzengeli. Nashukuru sana uwepo wenu hapa ndani na kuwa pamoja na sisi. Tunakaribisha sana siku hiyo ya tarehe 11 kwenye mechi yetu. Na msimu huu mimi ninaamini tutawapiga magoli mengi sana kwa sababu sisi sasa hivi tunataka kutengeneza timu nzuri. Sio wachezaji wazuri lakini timu nzuri. Kwa hiyo kwa kuwa hao wenyewe kwa kuwa pia wapo, naamini watakufa mwaka huu.